Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa na mgombea urais kupitia chama cha Chadema Dr. Slaa amerejea Chadema na kupokelewa na mwenyekiti wa chama hicho Taifa Tundu Lissu katika uwanja wa Ruanda Nzovwe Mbeya leo Machi 23 mwaka 2025, ambapo chama cha Chadema kinazindua operation ya No Reforms No Election katika jiji la Mbeya. Moja kwa moja tuangalie kiundani zaidi taarifa hii, ambapo mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania na aliyewahi kuwa katibu mkuu wa chama cha Chadema Dr. Slaa ametangaza kurejea ndani ya chama hicho baada ya miaka 10 tangu alipojiondoa mwaka 2015. Akitangaza uamuzi wake Jumapili Machi 23 mwaka 2025 katika mkutano wa hadhara mkoani Mbeya, Dr. Slaa amewashukuru mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu pamoja na wanachama wa chama hicho kwa kumpokea tena. Pia ameomba radhi kwa wanachama na viongozi wa Chadema kwa tofauti zilizokuwepo kati yao hapo awali. Mimi ninaomba radhi kwa sababu kama kuna mkwaruzano, mkwaruzano ni watu wawili, na kama tumekwaruzana tukitaka kurudiana tunaombana msamaha. Mimi niombe msamaha hadharani kwa ndugu zangu wa makao makuu na wanachama wa Chadema popote duniani, wakiwemo watu wa Mbeya, amesema Dr. Slaa. Ameahidi kutekeleza majukumu na ahadi zote za Chadema ikiwamo kupambania uhuru kamili wa nchi ya Tanzania na kushinikiza mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi kupitia kauli mbiu ya No Reforms No Election. Labda hilo no reform no election ndilo limenishawishi zaidi kurejea hapa. Nina hasira kwa sababu sasa ninajua CCM haitaki kuleta mabadiliko, ameeleza Dr. Slaa. Amekumbushia wosia wa baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliosema kuwa chama kisichowasikiliza wananchi kitakimbiwa. Hivyo amelinganisha muktadha wa sasa wa siasa za Tanzania akidai kuwa chama tawala CCM hakiwasikilizi wa Tanzania. Chama cha Mapinduzi kimegeuza nchi kuwa mali yao. Wamegeuza mali zetu na kuwaacha Watanzania kuwa maskini, wanachezea rasilimali za taifa hili. Mimi nimerudi na ninasema tutapambana, tutapambana, tutapambana. Mwalimu aliwaambia CCM kwenye mkutano mkuu kama wanaambiwa hawasikilizi, wananchi watatoa nchi yao, amesisitiza. Ni Dr. Slaa kurejea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kubwa utochee maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi na mambo mbalimbali ambayo yanazidi kutokea ulimwenguni.